Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 unaweza ukaona habari ya Nabii Eliya. Nabii Eliya alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri sana, akiwa na moyo, ari na nguvu za kumtumikia Mungu. Huwezi amini, alikuwa na ujasiri na upambanaji kiasi kwamba aliweza kuua manabii wa uongo 450. Lakini siku moja tu akakutana na Malkia Yezebeli akamwambia, wewe Eliya, kesho hutofika muda kama huu, nitakuwa nimeshakuua. Pamoja na kwamba Eliya alikuwa ni jasiri, alikuwa ni mpambanaji na ameshapata mafanikio makubwa sana katika utumishi wake, Eliya alikata tamaa katika maisha yake. Huwezi amini, umepambana na watu 450 na umeweza kuwashinda, lakini mtu mmoja tu akamkatisha tamaa. Siku moja tu ikamtosha kukata tamaa katika maisha yake. Akakimbia chini ya mti akamlilia Mungu na akamwambia, Mungu, nimekutosha sasa, unaweza hata ukaitwaa roho yangu, kwa maana mimi si kitu kuliko hata ndugu zangu ambao wametangulia mbele ya haki. Alikata tamaa na akawa tayari kabisa hata kufa kwa sababu ya mtu mmoja. Alikata tamaa na akawa tayari kufa kwa sababu ya kauli moja. Alikata tamaa na akawa tayari kufa kwa sababu ya kauli aliyoambiwa siku moja. Alikata tamaa na akawa tayari kufa kabisa kwa sababu ya siku moja aliyokutana na mtu aliyemkatisha tamaa kwenye maisha. Lakini Eliya pamoja na kwamba alimwambia Mungu amechoka, Mungu akasema hapana. Akamtumia malaika wake akamletea mkate na maji, akamwambia kunywa maji, pumzika. Lakini pamoja na kwamba unasema umechoka, bado mimi ninakuhitaji. Nakuhitaji kwa sababu bado kuna watu 7,000 ambao hujawaokoa na wanahitaji mkono wako na jitihada zako ili waweze kupona. Na hata wewe inawezekana umepambana sana katika maisha yako, katika kutimiza malengo yako. Umepambana, umevuka mabonde na milima, na kuna nyakati ambazo ulikutana na wabaya wako lakini ukawashinda. Kuna nyakati ambazo ulipanda mabonde na ukavuka milima, na kuna mafanikio fulani ambayo ulikuwa umeshapata, lakini siku moja tu imekutosha kukata tamaa na ukajiona kabisa kwamba kesho yako sio njema. Umekata tamaa na kujiona kwamba wewe huna future mbele. Umekata tamaa na kujiona kabisa ya kwamba wewe si kitu. Na inawezekana kabisa ni mtu mmoja tu ambaye amekukatisha tamaa kwenye maisha yako, na umeamua kustaki na kujiona kabisa hakuna sehemu ambapo unaelekea. Kumbuka, pamoja na kusema umechoka na kukata tamaa, Mungu bado anahitaji kukutumia. Bado anahitaji kukutumia kwa sababu bado kuna watoto wako ambao wanategemea kutimiza malengo yao kupitia jitihada zako. Pamoja na kwamba unasema umechoka na umekata tamaa, lipo taifa lako ambalo bado linakutegemea. Pamoja na kwamba unasema umechoka, kuna mgonjwa mahala fulani ambaye anategemea kupona kupitia wewe. Wapo watoto yatima ambao wanategemea wapate faraja kupitia wewe. Ipo familia yako ambayo inakuhitaji katika ukombozi na uweze kuitoa katika ile historia na itengeneze historia nyingine, na anayetegemewa kutumiwa si mwingine, ni wewe. Na ipo njia ambayo Mungu atakutengenezea, usichoke. Eliya baada ya kuonekana amechoka, aliambiwa ukamwandae Elisha ili aweze kukusaidia kutimiza malengo pale utakapochoka. Na ipo njia ambayo hata wewe Mungu anaenda kukutengenezea ili uweze kutimiza ndoto na malengo yako. Mungu huwa hawaachi wale watu ambao bado ana mpango nao kama wewe. Mimi ni Pastor na Mwalimu Jonathan Kwizera. See you.